Wanazengo, wanazengo, leo hapa tunatakiwa tucheze kizengozengo, sawa? Tunacheza kizengozengo eh? Hiya hiya, safi. Hiya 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 hiya. Wanazengo, wanazengo,
Ile nyota ambayo inabidi tuidhibiti imeshindikana mkuu. Maana muda mwingine inaonekana inarukaruka.
Sawa, nimepata wazo lingine. Nimepata wazo lingine eh? Wazo lingine. Sawa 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 sawa. Wewe toto ya mimi, na kuagiza kazi, sawa? Wewe fika pale, anzisha mahusiano. Unanielewa? Kwa yule ambaye yule kazi ameshindwa, anzisha mahusiano. Hata ikifanikiwa ndoa, basi ifanyike ndoa. Unanielewa? Tukifanikisha jambo letu, talaka inatolewa. Sawa eh? Elewa, tuna mambo mengi tunatakiwa kwenda kwenye zengo. Si mnakumbuka siku ya zengo? Twende kizengo zengo, leo siku ya zengo. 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 Twende kizengo zengo, kizengo zengo, leo kizengo zengo. Cheza kizengo zengo. Yeah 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 yeah. Twende kizengo zengo, leo siku ya zengo. Twende kizengo zengo, leo siku ya zengo. Twende kizengo zengo, leo siku ya zengo.
Niambie baby.
Oh, afu tabia yako sio mzuri.
Nifanyaje na baby?
Jana umeniambia utaenda kunikatia kuni, hujanikatia, nimebeba mwenyewe.
Hamna baby, nakupenda. Najua hapa shambani masuala ya kilimo nini. Ndio hivyo mambo yangu chelewa.
Wewe unampenda.
Nakupenda sana wewe.
Au umepata mwanamke mwingine?
Sina mwanamke zaidi yako wewe.
Kwani?
Nakupenda sana wewe.
Nakupenda basi.
Umeridhika?
Ehe, tulia hivyo hivyo. Ukitoka tu hapo nakupiga jembe. Tulia hivyo hivyo. Mara ngapi nawaambia? Mara ngapi? Na hii leo nini? Sasa sitaki mambo mengi, sawa? Ninachotaka wewe lete barua. Uchukue huo uishi naye. Umenielewa? Sitaki dharau. Umenielewa vizuri? Kwani barua shilingi ngapi mpaka unaogopa ogopa wewe kijana? Usiogope, sawa? Lete barua wewe nyumbani. Kwenda nyumbani. Changamka nyumbani. Kimbia haraka. Baba, lete barua. Lipa mali yoyote utakuwa kuwa nayo.
Sawa.
Chukua yule mwanamke, sawa?
Sawa.
Sitaki dharau.
Sawa.
Mimi ndo Mapunda, sitaki dharau.
Nimekuelewa mzee.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Haya, wai.
Nashukuru sana shekhe, nimetokea ile safari yangu ile.
Kwa bwana Mapunda.
Ehe. Bwana alhamdulillah.
Mambo yamenyoka.
Mambo yamenyoka vizuri kabisa.
Mashaallah.
Amekubali yule bwana Mapunda umuoe binti yake.
Bila shaka yote.
Bila shaka na binti amekubali kabisa kuolewa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa shekhe, hapa hakuna cha kusubiri.
Ndio.
Kinachofuatia maana mahali nzima tukishalipa sisi tunachukua mke wetu.
Je, mahali uliulizia?
Mahali bwana ya yule binti ni shilingi 50,000 na jogoo mmoja. Jambo dogo tu hilo unaona.
50?
Ndio.
Mbona ndogo sana?
Ya kheri shekhe, wewe unatakaje? Mwenyewe kaangalia mambo yasiwe mazito. Inna ma'al usri yusra. Usiweke uzito, kwenye uzito kuna wepesi.
Tafanya hivyo.
Haya. Basi mimi ngoja nifike nyumbani.
Sawa.
Haya.
Umeniwahi utamu wewe.
Mwenzangu.
Karibu.
Naona unafanya fanya mambo hapa.
Ndio na hivi ninasuka hapa. Niambie.
Safi.
Uko nzuri. Karibu.
Shogangu, sijaja na mengi sana.
Niambie.
Nimekuja kukualika shughuli.
Shughuli?
Shughuli
ya nani tena?
Yule mtoto naokaa naye, mtoto wa shemeji yangu.
Ndo anaolewa?
Ndo anaolewa.
Haya, Mungu amjalie kumpa mume.
Shughuli itakuwa pambe. Shughuli itakuwa shughuli. Ukikosa ndugu yangu jinyonge. Unanielewa vizuri? Vile vitu vyangu vyote nataka vije pale. Mama mtu ninavotoka natoka kweli kweli.
Kama nakuona.
Sina ngoma kukalanga shoga yangu, upo?
Shoga yangu hata sikosi. Mie tena maana hapa kijijini ikitaka shughuli lazima nifike mwanakijiji.
Ukikosa shoga yangu jinyonge. Tena ujinyonge na ujitungike. Ila sasa kuna nyimbo ile inaimbwa. Ayeyeyeye, we ya mwanangu nitamwaga lazi.
Mwaga mwaga mwaga.
Wala kazi hiyo.
Halo.
Ile mwaga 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 unanikuta niko hapa.
Shoga yangu lodela usilimwage kweli. Ukivua lodela. Unamjua Mapunda alivyokuwa na wivu. Utamfanya ajinyonge.
Atajiki huyo. Wacha niondoke sasa hivi.
Mara hii.
Haya,
mimi nipo. Mimi sina shida. Ngoja nikutoe kidogo.
Sasa hivi manani yanapendeza.
Ndio hivyo tena nakaribia mwisho mwisho. Haya shoga yangu mimi sifiki mbali.
Haya.
Kalunde. Nimekuita hapa kuna kitu nilikwambie.
Kitu gani?
Mimi sihitaji kukuoa tena.
Unasemaje?
Sipo tayari kukuoa wewe.
Hivi naota au?
Huo ndio ukweli. Sababu usifahamu.
Sizifahamu, na laiti kama ningekuwa nazifahamu wala hata nisingekuuliza.
Kalunde. Kalunde umebadilika sana. Tofauti vya kutegemea.
Ngole, hivi unachokiongea unakimaanisha na kinatoka moyoni mwako ama unanitania?
Moyoni na mdomoni.
Ngole,
usinishike. Na hata hivyo nataja kwenda kuoa sehemu nyingine.
Unasemaje?
Ndio hivyo.
Ngole.
Sawa, mimi sijakataa. Au mimi hapa nimebisha?
Hapana.
Mkoza nikuulize kitu. Hivi ushawahi kunipenda hata siku moja? Kama nilivyosema hapo awali.
Ndio.
Lakini
nini?
Tofauti inakuja wewe tayari kuna sehemu ulishapeleka posa.
Ni kweli Mariamu. Shatobolewa sehemu nyingine na nitarajia kwenda kuna kuoa. Ila huwezi amini, yani yule mwanamke ni kicheche. Ana mambo ya ajabu ajabu ananifanyia. Tofauti vile unafikiria. Natoka niona wewe. Huwezi amini. Moyo wangu wote umehamia kwako. Hadi na fikra pia zimehamia kwako wewe.
Ila nikwambie kitu. Mimi na imani unajua vizuri sana familia yangu pale nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo sipo tayari kufanya kitu chochote na yeye mpaka Kamilishe sheria za ndoa.
Niko tayari kwa lolote kuanzia sasa ni. Na sitakufumbia chochote kuhusu mahusiano mimi na wewe.
Kweli
Kabisa ni. Kinachofuata sasa ni kuandika barua kuleta kwenu.
kweli.
Kabisa Mariam. Kuna majambo nikwambie. Unakumbuka nilikupa kazi ya ushenga. Kiukweli mimi nimegari kumuoa yule binti.
Haya shekhe, umeamua kunivua nguo hadharani mbele za wakwe zangu. Unasema umegaili kivipi? Umegaili wewe kuto kumuoa yule binti?
Kuna kiangazi. Nafahamu unajua sasa makofi yule mzee jinsi alivyo.
Yaani ndugu yangu wewe yani umeharibu kila kitu, ushantia ubaya. Mimi yule mzee namwekea wapi sura yangu hii? Eh? Wewe unajua kabisa.
Bwana Mshenga.
Naam.
Nadhani tumezungumza sana hapa. Naomba tuachane na hayo. Kuna jambo lingine limenileta hapa. Kuna binti mimi nimemuona na nimempenda, nahitaji nimuoe. Sasa basi nahitaji kutumia tena huyu mshenga.
Yaani kwa swala hilo, yani unalizungumza, mimi sikuelewi abadan. Yaani kama kwa jambo hilo tafuta mtu mwingine wa kwenda kufanya majambo hayo.
Bwana Mshenga. Sasa basi Mshenga, nisikushoshe sana kwa maongezi. Cha kufanya sasa, shika kwanza hii. Itakusaidia sukari, mafuta ya taa na mambo mengine.
Unajua kabisa haya majambo hatari.
Usijali.
Unajua yule mtu yukoje? Sheikh, yule mtu anajulikanika katika kijiji hichi kwamba ni hatari, mtu wa kumuotea mbali. Sheikh, haya mambo kama ya kheri basi aende kiheri kheri, asiwe tena kishari kama hivi.
Utafurahi mwenyewe kwa yule.
Yani sio kufurahi tu, yani jambo kama liwezekana lipite haraka.
Mshenga, usijali kwa hilo.
Naam. Basi inshallah.
Sikuangushi tena.
Haya.
Amini ninachokwambia.
Naam, lakini ujue kabisa Sheikh kule tushayavuruga.
Mzigo nimeupata na huu wasiwasi wangu tu kwamba kujua tu ya maana yale majina amenichanganya. Ni kabila gani huyu bwana? Ni
Shekhe, kuhusu majina bwana, kila kitu kiko ndani ya barua umoya, amejieleza kabisa fasaha. Na tena ni kuondoe hofu kuhusu hili swala la dini. Huyu bwana Muislamu safi kabisa na ni ndugu yetu fasaha kabisa.
Ni ndugu yetu katika imani.
Kwa hiyo mimi naona haya mambo tusiacheleweshe cheleweshe.
Amejipanga kuishi na mke au anataka tu unajua ndoa za siku hizi yani huwa hazichelewi, ndoa za vijana bwana. Mtu anataka kuoa kumbe hajajiandaa kuishi na mke.
Labda kitu kimoja, rejea katika kauli yangu. Nilikwambia huyu kijana yuko fasaha, na tena si unajua ushenga kwamba dhima. Ehe, ushenga dhima, na hili swala mimi nalielewa vizuri sana. Kwa hiyo ni kuondoe hofu kuwa huyu ni kijana muoaji na hana sifa mbaya katika kijiji hichi, anajulikana, yuko vizuri kabisa.
Basi halina shida mzee mwenzangu, tutalifanyia kazi.
Aha.
Tutalifanyia kazi na ushenga ni dhima.
Kweli shekhe,
Jambo umelibeba basi ujue kabisa kwamba tunalitengeneza. Ni watoto wetu.
kweli kabisa. Naam. Naam, kweli shekhe.
Ni watoto wetu hawa.
Sifanyagi mambo yasiyoeleweka shekhe. Mambo yangu mimi ni fasaha. Nataka tulifanye jambo katika kijiji hichi, watoto wapate nusura. Kuwaacha watoto umri kama ule ni hatari shekhe.
Ni mtihani, ni mtihani kwa kweli.
Kwa hiyo tujitahidi bwana.
Sawa.
Jaribu kumrekebisha binti yako na mimi nitakaa naye vizuri ili kusudi majambo yaende vizuri.
Mimi binti yangu hana shida.
Tusiacheleweshe shehe.
Kwa sababu unajua katika vitu vya msingi vijana hawa bwana, unaweza ukawacha yakawa mengine.
Hilo halina shida.
Naam.
Jambo limefika mezani. Nitakaa na familia, tutajadili, nitakupa majibu muda si mrefu.
Naam.
Naam baba. Nashukuru bwana. Mimi nimekuita maana naona haya mambo yamekuwa kidogo yanachelewa chelewa. Sasa sijajua kulikoni.
Hapana baba, mambo hayajakaa sawa.
Mbona haya mambo yalionekana yao na uharaka kidogo, lakini hapa sasa hivi anaonekana kidogo anaanza kusinzia sinzia, utafikiri lori lililobana breki.
Baba, najipanga. Mpaka sasa utaniona.
Au tayari umeshamchoka, umemtumia tumia, umemchoka. Maana kwa mambo kama haya mpaka kakaangu marehemu, yani baba yake, huko kaburini anaweza akawa analalamika tu kwamba anafanya vitu vya ajabu.
Sina nembana mwanangu.
Yaani hapo ulipo mtu akikutazama anaona mwema kabisa, ila mapunda adanganywi.